Basi ni mimi mchambuzi wako wa mapenzi Ally wa Tanga. Kama kawaida nimekuwa nikikuchambulia mapenzi kila siku, na leo nataka nikuchambulie stori moja ya mapenzi. Hivi umeshawahi kukutana na mwanamke wa design ambaye ukimtongoza yeye anacheka tu? Kila unachomwambia kuhusu kumtongoza yeye anacheka tu, wala hakupi jibu la kusema kwamba amekubali, wala hakupi jibu la kusema kwamba amekataa, ila kila unapomtongoza yeye anacheka. Hivyo basi nisikilize kwa makini, leo nitakuchambulia na nitakwambia siri gani ya kufanya ili umpate msichana wa design hiyo. Lakini kabla sijakwambia, ufanye jambo la kiungwana la kusubscribe channel yetu ili pindi tunapotoa vitu vyetu na kuvitupia huko uweze kuvipata kwa urahisi au kuvipata kwa haraka. Kila unapotaka kupata jambo kwa haraka, basi usubscribe ili uweze kupata vitu vyetu kwa haraka zaidi. Msichana wa design hiyo huwa tabia yake inakuwa hivi. Yaani kila unapomtongoza yeye ni anacheka, basi unatakiwa ufanye jambo moja. Unamtafuta kwa muda mzuri ambao umepanga sehemu tofauti ambao unaiandaa, ambaye ni nzuri, ambaye haina makelele, ambaye imetulia, na unaandaa kazawadi ambako umemwandalia yeye kwa sababu ya kumpa wakati amekuja. Ukishamuita hiyo sehemu, basi unamwambia, bwana, ni kweli mimi nimeanza kukufuatilia muda mrefu, lakini nashindwa kukuelewa. Kila ninapokutongoza mwenzangu huwa unacheka tu, nashindwa kukuelewa kwamba umenikubali au haujanikubali. Hivyo leo nimekupa hii zawadi kwa sababu ya upendo wangu kwako. Kama endapo atapokea hiyo zawadi, basi utajua anakupenda, na hapo hana kipingamizi tena, ni kumshika mkono na kuondoka naye mahali popote unapoweza kupenda wewe, kwa sababu huwa hawasemi. Ukiona mwanamke unamtongoza anacheka tu, huwa amekubali, lakini anashindwa kukuambia, kwa sababu wanawake wa design hiyo ndivyo walivyoumbwa. Wanakuwaga na sura ya aibu na kumwambia mwanaume kwamba kweli nimekubali, lakini yeye anakuwa tu anacheka, anafurahia yale mapenzi unavyomwambia, lakini anashindwa kukutamkia kwamba nimekubali, hivyo anabaki tu kucheka. Kwa hiyo wako wengi wa design hiyo, naomba ujitahidi kuandaa mazingira kama hayo, utampata. Asante.